Kwa sababu mnanisupport sana, mnanipenda sana na mimi nawapenda zaidi. Leo tumekuja kuwaletea redio yenu mlikuwa mkisubiri kwa hamu, Wasafi FM. Kwa sasa hivi kupitia 106.3, ukiwa uko nyumbani sehemu yoyote unaweza kusikia Wasafi FM, kusikiliza nyimbo zetu, kusikiliza habari zetu na mambo mengine mengi hata kutoka hapa Kahama. Mambo kama kuna wasanii wengi sana wanajua kuimba, kweli sio kweli? Wasanii wa muziki wapo, wasanii wa movie wapo. Basi hii ni fursa kwetu, nafasi yenu, na kesho tutakuwa pale uwanja wa Taifa. Naomba wasanii wa Kahama wafike na wapate nafasi zao, si ndio? Mimi nafikiri kwani
Tukutane kesho.
Tusikizane kidogo, tusikizane kidogo. Niwaambie kwamba tuna pre-party leo, tutakuwa Zengo kwa sababu ya pre-party. Tunahitaji kupiga picha pamoja, hashtag selfies and some memories. Okay. Asante. Asante sana sana. Mimi niwashukuru sana. Lakini pia kumshukuru sana mkuu wa chuo. Na niwaambie kwamba mna mkuu wa chuo ambaye anawapenda sana na ndio maana ameturuhusu sisi kufika. Mkuu, nashukuru sana sana sana. Niwaambie jinsi gani wanavyowapenda, kwa sababu angekuwa mkuu mwingine pengine angeweza kukataa, lakini kwa sababu mnawathamini umeturuhusu tuje tukutane na ndugu zetu, tuwasalimie, Na hii ni heshima kubwa sana ambayo mheshimiwa hapa anawapa wanafunzi wake kuonyesha kama anawapenda sana. Kweli sio kweli? Nishukuru sana mzee wa Tigo kwa sababu Tigo ametuhakikishia kwamba ametuwezesha sisi kufika hapa katika eneo hili. Lakini pia nashukuru mzee Profesa kwa kuungana nasi pia, na kesho Kahama Brothers sasa lakini pia mkurugenzi pia mwanzilishi wa chuo Tulia kwanza. Unataka nini tulia? Sikilizeni kwanza sasa. Mkipiga kelele sana mtaanza kuongea maneno. Sasa nisikilizeni kidogo. Nisikilizeni. Kidogo nisikilizeni. Kidogo nisikilizeni. Kuna zawadi maalum kwa ajili yenu. Kuna zawadi maalum kwa ajili yenu. Sio? Nisikilizeni kwanza. Kama nilivyowaambia mwanzo, Kahama naamini kuna wanamuziki wengi wachanga. Sasa mimi kabla sijafika hapa nilikuwa mwanamuziki pia mchanga naanza. Na wakati naanza pia nimekutana na manyanyaso mengi ya kutokupigiwa nyimbo zangu katika redio, kweli sio kweli? Sasa sababu kubwa ya kuanzisha hichi kituo ni kuhakikisha kwamba kinasaidia wasanii wapya wapate nafasi kazi zao zipigwe. Zinanyanyua vipaji vya wanamuziki, na sababu kubwa ya kuja kuwasha hapa Kahama, na kwanza tumeanzia Kahama kwa sababu Kahama pia kuna vipaji vingi sana vya sanaa. Sasa ombi langu moja, kama wewe unaamini katika sanaa, unaamini katika mafanikio, chaneli hii ya Wasafi FM ambayo sasa kupitia 106.3 inasikika hapa, nataka muisikilize kwa sababu itakuwa ndio chanzo cha maendeleo yako. Sijui jamani, kupitia pale utasikia fursa za kazi, utasikia fursa za sanaa, utasikia fursa za sehemu tofauti tofauti zitazokuwezesha wewe kufikia ndoto yako, si ndio? Huo ndio miongoni ya michango yangu ambayo na mimi nikiifanya nitasaidia vijana wenzangu kufikia malengo yao.
Usisahau.